Na wanasheria. Tunaendelea kuiangalia ripoti hiyo kwa undani zaidi, na hapa mgeni wa kwanza niliye naye ni Dr. Peter Kopwe, yeye ni kaimu mkurugenzi Chuo Kikuu cha St. John's kampasi ya Dar es Salaam. Karibu sana katika studio za TBC.
Nashukuru sana Grace, asante sana.
Bila shaka ripoti ya Profesa Osoro umeisikiliza, kama sikuisoma, nini unaielezeaje?
Nimeisikiliza, nimefanya vyote. Kwanza ripoti hii imeeleza vita ambavyo vipo nchini hapa, vita vya uchumi, na vita vya uchumi ni vita vya kila mtu, kwa sababu tunazungumzia uchumi wa Tanzania. Hilo moja. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakashiriki kwa njia mbalimbali. Tunachoweza kufanya sasa sio kukaa kimya, ni kupiga kelele kwa njia zozote ambazo mtu anaweza akafanya ili tuweze kushinda vita hii. Nachoweza kusema tu ni vita ngumu.
Lakini dokta, kuna watu wanajaribu hata ku challenge kwamba anachokifanya rais si sawa sawa, kwa maana labda tuliingia mikataba tulifanya moja mbili, ili unalizungumziaje? Kama mlivyosema, vita mkiamua kwenda kwenye kupambana lazima wote mwende njia moja, lakini mkienda tofauti lazima adui awashinde.
Sasa Grace, tuna Watanzania zaidi ya milioni 40, 50.
50 takriban.
Yeah. Hilo ni kundi kubwa sana ambalo kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kusema, na mara nyingi wale watu ambao wako kinyume na Mheshimiwa Rais kwa vyovyote vile, kwa uwezekano mkubwa ni watu ambao walikuwa na maslahi katika jambo lote linaloendelea. Kwa hiyo lazima watu watetee maslahi yao,
Na alisema sisi ni wengi kuliko wao, kwa hiyo ni vyema tukamunga mkono.
ndio yaani tumuunge mkono, na mimi najua tutashinda.
Amina. Lakini Dr. Kopwe, utakubaliana na mimi, waasisi miongoni mwa waasisi wa mataifa mbalimbali katika bara hili la Afrika akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati baba wa taifa, kadhalika Nelson Mandela kutoka nchini Afrika Kusini.
Ndio, ndio, ndio,
Wao waliamini msomi ndiye anayeweza kuikomboa bara la Afrika, kwa maana zamani wasomi hawakuwa wengi kama hivi sasa.
ndio,
Kwa hiyo wakaamini kwamba baadaye tukiongeza wasomi watalikomboa bara la Afrika.
ni kweli, ni kweli,
Hili sasa linakwenda kama ambavyo waliamini, na hasa ukiitazama ripoti hii ambapo wasomi wengi ambao wametuhumiwa katika ripoti hii.
ndio. Grace, umeniuliza swali zuri sana. Unajua usomi au kusoma sana bila maadili hatuwezi kufika mbali. Nilikuwa namtazama shehe mmoja anaongea asubuhi hii, alikuwa anazungumza swala hilo hilo la maadili. Nikueleze kidogo sana kuhusu unajua vyuo vikuu vina kauli mbiu zao. Sisi kauli mbiu yetu wa St. John ni learn to serve, jifunze soma ili uweze kutumikia taifa.
Ukaisaidie jamii. Yeah.
Sasa matatizo yaliyojitokeza hapo katikati hapo baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka, kauli mbiu za kusoma ili uweze kutumikia ni kama zilifutika kwa namna fulani. Kwa hiyo watu wameingia vyuo vikuu, wamesoma, wametoka, wanaita theories, yani wamejaza vitu, wamesoma vitabu, lakini hakuna maadili. Matokeo yake badala ya kwenda kutumikia wananchi kama kwa watumishi, sasa wameenda kutumikia matumbo yao. Ndicho kilichotokea katika hili pia.
Lakini daktari, nini tatizo? Zile kauli mbiu bado zipo, nyie wasomi ambao mnatusaidia kuzalisha wasomi wengine bado mpo, au ndio ile paka akiondoka panya anatawala?
Unajua kuwa na idadi ya wasomi si solution. Yaani si solution, ni sio kutatua tatizo.
Ni yule aliyesoma ametoka na nini.
Nakuuliza hivyo daktari kwa sababu kwa nini tumepotoka, wapi tumejikwaa? Kama nyuma wakati mwalimu alipokuwepo maadili yalikuwa yanazingatiwa sana, na ndio maana nimetumia mfano wa kwamba je, paka akiondoka panya anatawala. Wapi tulipojikwaa? Kwa nini haya mambo mengine yatokee? Kwa nini ile misingi imeondoka?
Grace, mimi nilifuatilia sana hilo. Haya mambo yalianza kutokea baada ya misingi ya Azimio la Arusha kuuawa au baada ya Azimio la Arusha kufa. Liliuawa Zanzibar. Kuna kitu kiliitwa Azimio la Zanzibar. Azimio la Zanzibar liliibuka, Azimio la Arusha liliuawa pole pole, watu wengi hawakujua. Ikafika mahali miaka ile ya baada ya Mwalimu kuondoka sasa 85, 86, 87, 90, kwa sababu azimio limeuawa, zikaja sera za soko huria ambazo sasa zilikaribisha hawa wanaoitwa rais alisema anataka investors sio exploiters. Ni sawa na kusema mganga na mchawi, usiku analoga, mchana na anaagua. Kwa hiyo investors na exploiters ni kitu kimoja, ni kitu kimoja kwa sababu ndio roho ya investor yoyote ni faida, na atatafuta faida kwa njia yoyote ile, hata kama watu wanakufa.
Tunacheza na lugha bila shaka.
Na ndio maana zinaweza zikaibiwa fedha hata ambazo tungezitumia kwa ajili ya kununua dawa za hospitali au madawati ya watoto.
Kwa hiyo hapo ndo tatizo lilipoibuka.
Ndio tatizo lilitokea pale.
Lakini nyie kama wasomi huko chuoni mnawapika watu wa namna gani, wataalamu wa namna gani? Kwa sababu vyuo bado vipo na mnaendelea kuwafundisha, mnazalisha wataalamu wengi sana.
Ndio, ndio.
Mnawafundisha nini huko chuoni kiasi kwamba mtu akimaliza chuo kikuu uzalendo hakuna, mtu anatamani kuwa mtu fulani baada ya muda mfupi?
Ndicho nilichokueleza kwamba ndio hiki nilichokueleza.
Maadili huko hayafundishwi,
Sasa hivi kuna vyuo vikuu vya aina mbalimbali nchini. Of course vimeanzishwa vyote hivyo na soko huria, kwa maana ya kwamba serikali ilikaribisha
uwekezaji katika sekta hiyo
uwekezaji katika sekta ya elimu. Sawa sawa. Kwa hiyo vyuo hasa vya kidini dini hivi vinasisitiza sana maadili. Ukipata nafasi ya kuja chuoni kwetu, hutakuta mwanafunzi amevaa mlegezo au mwanafunzi wa kike amevaa nguo ambayo inaonyesha maungo yake.
inaonyesha maungo yake.
Hiyo ni mfano tu wa sehemu, na tunawaambia wanafunzi wa vyuo hivi ni wa dini zote, bila kujali ni Mkristo, Muislamu au asiye na dini. Kwa hiyo pamoja na mambo ya darasani academics, tunawafundisha pia, tunasisitiza actually maadili.
Daktari, sasa unauona umuhimu labda wa tuishi kwa kujifunza kwamba tuanze kutumia
Ndio,
zile sauti na video za hayati Baba wa Taifa, kwa sababu leo asubuhi pia alfajiri nilikuwa nasikiliza miongoni sehemu ya hotuba ya hayati Baba wa Taifa.
ndio, ndio,
Alisema uwizi ni uwizi tuna ni mbaya, hakuna wizi mzuri.
ndio.
Uwizi ambao si mbaya ni labda uchukue Kurani ama Biblia, kwa sababu huyu mtu anaenda kujifunza mambo ya Mungu, au kaiba mche wa mti anaenda kupanda katika eneo lake, wewe utanunua mwingine, kwa sababu lengo ni kutunza mazingira. Lakini uwizi ni uwizi kwa maana kwamba unachukua kitu ambacho wewe babu yako alikuwekea, lakini wewe unaona hasara wajukuu zako kuja kukiona. Kuna umuhimu wa kuanza kutumia hii elimu kwa hizi speeches za Mwalimu Nyerere ili kurejesha hiki kizazi kwenye mstari.
Grace, Grace, hiyo ni sehemu moja ya kutatua tatizo. Mimi nazo hotuba za Mwalimu Nyerere nyingi sana mpaka leo ukizisikiliza hata za 1968, mwaka 68 bado ni valid, bado
Zinaishi.
aliona mbali mbali sana.
Ngoja nikukumbushe alichosema. Kuna kitu alisema siku moja, akasema ubepari ni unyama. Na juzi Mheshimiwa Rais aligusia kitu cha namna hiyo, akasema hii ni dhambi, halafu hii ni magazeti yanasema inhuman. Inhuman maana yake sio binadamu. Kwa hiyo kama sio binadamu ni mnyama. Ndio hiki kinachosema mnyama anaweza hata kama ni rafiki yako akakurarua ghafla tu bila kujua. Kwa hiyo hotuba zile ni madarasa ya kutosha, na nyinyi watu wa TBC I hope mnazo nyingi mahali fulani.
Bila shaka.
Hata kama sio kuzifanyia biashara, fanyeni huduma tu. Kuna kizazi kilichopo sasa hivi ambao wamezaliwa miaka ya 70, 80, hawazijui zile hotuba, hawazifahamu kabisa.
Sasa kama 70, 80 hawazijui, 90 huku mambo yanakuwaje?
Ndio mambo hayo sasa.
Ni Dr. Peter Kopwe, kaimu mkurugenzi chuo kikuu cha St. John's kampasi ya Dar es Salaam. Tunazungumzia ripoti ya pili ya makinikia iliyohusisha wachumi pamoja na wanasheria. Tunaendelea kuichimba kwa undani zaidi ripoti hii ili tuweze kutoa somo kwa jamii waweze kuifahamu na nini kifanyike. Na dokta hapa amesema ni vita ambayo tuna kila sababu ya kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli ili tuweze kushinda, maana vita ikiongozwa, yeye ni jemedari amekaa mbele ya mstari, lakini wote tunamfuata nyuma, tunatakiwa kumuunga mkono. Unatazama Jambo Tanzania, ni wakati basi wa kupata habari za michezo